Kweli. Baba zangu, mama zangu wa Ndugumbi, shikamoni. Kwanza kabisa niwaombe radhi kwa niaba ya mbunge yule kituko aliyetuaibisha, asiyejua kazi zake kwa mujibu wa katiba. Tulia, mtulia. Kwa nini nasema hivi? Haiwezekani mwanaume mzima, mwakilishi wa wananchi, unasema unaacha kazi ya zaidi ya watu 200,000 wa Kinondoni waliokupigia kura, alafu dume zima ovyo, eti najiuzuru bunge kwa sababu nampenda fulani balaa. Na mimi nawaambie, hatuhitaji mwakilishi anayempenda mwanaume mwenzie, tunahitaji mwakilishi anayejua shida za wana Kinondoni, na huyo si mwingine kijana shababi rijali mwanaume mashine Salum Mwalimu. Salum Mwalimu na wananchi wa Kinondoni, kwa sababu wanasia wamesema hawataki kudharauliwa. Sijui tumeelewana? Je, wananchi wa Kinondoni mnataka kudharauliwa? Mnataka kudharauliwa? Sitaki kudhalilishwa. Sasa muonyesheni Mtulia kwamba nyinyi ndio mlimweka na nyinyi ndio mtamweka, sio Magufuli, sio vibaraka wake. Mlimpigania, mlimpigania, na nimeambiwa Mtulia alikuwa na hela za kampeni. Watoto wa mama ntilie kama Esther Bulaya hapa, kina mama, kina baba, mlizichanga kuhakikisha mnatafuta mwakilishi wenu wa kwenda kutatua kero zenu.
Na tayari niliwaeleza nini ambacho ninakusudia kuwafanyia watu wa Ndugumbi na nini ninachotarajia na kukusudia kuwafanyia watu wa Kinondoni kwa ujumla. Ndugu zangu, nataka niwaambie kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia wakati wote kwamba ninasimama mbele yenu kuomba utumishi. Kazi kubwa ya mbunge, achilia mbali majukumu mengine yote, kazi ya kwanza ya mbunge ni kusimamia haki, maslahi na mahitaji ya kimaendeleo ya wananchi wake na sio jukumu lingine lolote. Niko tayari kusimamia haki ya wanakinondoni yoyote,
Mtampa kura Kamanda Mwalimu, naomba mnyoshe mikono ikiwa ni ishara ya kiapo. Mvua iwe matope iwe mchanga, tunataka mwenye haki yake apewe. Mtulia akishinda apewe Mtulia, Salum Mwalimu akishinda apewe Salum Mwalimu. Wananchi tumechoka kufikiriwa kwa niaba. Wananchi tumechoka kufanya mazushi wakati tunajielewa. Wanaokaa tunataka mfumo wa kidemokrasia uheshimiwe ili amani na utulivu wa nchi yetu itamalaki, kwa sababu ikizuka vita hapa hakuna atakayepona. Uchaguzi wa kesho kutwa ni waombe,